Mwenyekiti wa Chama Cha Mapinduzi CCM Mkoa wa Tanga, Rajabu Abdallah, amewafuta machozi wanafunzi, walimu na watumishi wengine wa Sekondari ya Mkindi Wilayani Kilindi kwa kuwapatia msaada wa pikipiki iliyogharimu shilingi milioni 2,800,000. Mwenyekiti huyo wa CCM amekabidhi pikipiki hiyo kwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burian, ikiwa ni muda wa saa 24 tangu kiongozi huyo wa chama tawala kutupiwa kilio cha ombi la usafiri kutoka kwa uongozi wa sekondari hiyo, wakimweleza kukabiliwa na changamoto ya usafiri wa kuwafikisha zahanati pindi wanapougua. Wakati akimkabidhi Mkuu wa Mkoa wa Tanga pikipiki hiyo, Mwenyekiti Rajabu Abdallah amesema kutokana na uzito wa ombi ambalo alipokea na kuahidi ameshindwa kujizuia na hivyo kuhangaika huku na kule kutafuta fedha za kununua chombo hicho cha usafiri.
Tumefika shule ya sekondari Mkindi, sekondari ya kidato cha 5 na 6. Kwanza tulifurahi sote kwa taarifa yao, kwa maana kwenye matokeo ya mwisho ya kidato cha 6 kimkoa imeshika nafasi ya kwanza, lakini kitaifa imeshika nafasi ya 9. Kiukweli tulifurahi sote, lakini tulihuzunika pamoja na wao pale walipotuambia wana changamoto kubwa ya maji, lakini pia miongoni mwa changamoto walizonazo ni swala zima la usafiri, kwa sababu wanatembea umbali mrefu kupata huduma ya afya. Pale huduma ya afya iko mbali na shule ilipo, na maradhi huwa hayana muda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wakati mwingine mtoto anaweza kuumwa saa 6 au saa 7 usiku. Kama ni wa kiume, mwalimu wa kiume anamchukua mtoto na mbeba mgongoni akishirikiana na wanafunzi wa kiume kumpeleka zahanati ambayo iko mbali. Lakini kama ni wa kike, anabebwa na walimu wa kike kushirikiana na wanafunzi wenzake wa kike kuhakikisha anampeleka zahanati. Sasa wakaomba tuwapatie angalau usafiri wa pikipiki ili itakapotokea mtoto ameumwa au mwalimu pia ameumwa wakati wowote uweze kuwasaidia. Ni jana tarehe 21 nilichukua ahadi hiyo ya kuwasaidia kuwanunulia pikipiki ili iweze kuondolea changamoto walionayo. Kwa leo tarehe 22 ni siku moja tu toka tumetoka pale, nikasema hapana, mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Nilifikiria lao ingekuwa mtoto wangu ndio yuko pale, na changamoto tulizoelezwa ndio hizo, manake lazima tutafute majawabu. Na ndiyo kazi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Wanapoona changamoto, basi wao hujitahidi kutafuta njia za kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo nikasema niache mengine yote, lakini niweze kutafuta pesa hii milioni 2,800,000 kununulia pikipiki mpya iweze kwenda kuwasaidia ndugu zetu wale. Sasa kwa kuwa wewe ndio mwenye dhamana mkoa huu, kwa maana ya serikali, wewe ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, maana yake wilaya zote ziko chini yako, basi ni kukabidhi pikipiki hii, halafu utajua kwamba pikipiki hii namna gani utaweza kuwakabidhi wale. Naomba kadi. Sasa utaratibu ufanyike ili iweze kufanywa transfer isomeke kwa jina la shule. Nafikiri utaratibu huo utajua namna ya kuweza kuelekeza na kushirikiana na wenzetu TRA ili pikipiki iweze kusomeka kwa jina la shule moja kwa hii pikipiki ni mali ya shule wala sio mali ya mtu mwingine. Asante sana.
Akitoa shukrani zake wakati wa kupokea pikipiki hiyo, Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burian aliahidi kufikisha msaada huo uliokusudiwa, huku akimshukuru mwenyekiti huyo kwa kuwa amekuwa mtu mwenye kuguswa kwa haraka katika swala la utatuzi wa kero za watu wanyonge.
Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu tumeanza ziara jana, tumekwenda Kilindi, wamekagua miradi, wametoa maelekezo, lakini umechukua changamoto. Na kwa hakika sikutegemea katika kipindi cha muda mfupi ndani ya masaa 24 haijafika umeweza kutatua changamoto kubwa na adha kubwa ambayo vijana wetu walikuwa nayo pale katika shule nzuri, shule yetu ya Mkindi. Hongera sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, umekuwa ni mwalimu kwetu sisi, wewe ni darasa tosha, kila tunapopita tunajifunza mengi sana. Kazi ya kutoa, mikono yako iko mepesi katika kutoa, na kwa hakika Mwenyezi Mungu hautapungukiwa na lolote.
Mwenyezi Mungu atazidi kukupa umri mrefu, afya njema na atakuwezesha zaidi kwa riziki na neema kubwa kubwa na ndogo ndogo ili uendelee kutoa zaidi. Juzi tu majuzi umekabidhi generator mpya ya kisasa ya zaidi ya milioni 40 kwa uwanja wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Mkwakwani. Lakini kama haijatosha, umechangia vijana wetu wa African Sports baada ya kuingia kwenye Champions League, ligi daraja la kwanza. Umewapa pesa ya kuweza kuwezesha zaidi ya milioni kwa kuwawezesha katika shughuli zao. Lakini pia umeweza kufanya mengi ambayo kwa muda mfupi tu mimi nimeshuhudia. Kwa kweli sisi kama serikali tunakushukuru sana na tunajifunza pia kutoka kwako. Tutaendelea kushika mkono na kujifunza zaidi pale tunapoona changamoto ambayo iko ndani ya uwezo wetu. Tutakuwa na sisi wepesi wa kusaidia bila kusubiri kwamba ipite katika mfumo wa serikali. Serikali ina nafasi yake, lakini na sisi kama viongozi ambao tunategemea wananchi hao ndio wanaotuweka katika madaraka, na sisi chama kikiingia katika madaraka, na sisi ndio tunapata nafasi zetu mbalimbali ambazo tunatumikia kuwasaidia wananchi. Kwa hivyo taswira ya uongozi wako umekuwa ni kielelezo, umekuwa ni kioo tosha katika jamii. Tutaendelea, tutakwenda, tutawakabidhi na wenyewe tutafanya taratibu zote kupitia mkuu wetu wa wilaya ya Kilindi na DAS pale waweze kuhakikisha kufanya transfer, lakini pia kuikabidhisha rasmi. Ulielekeza pale kulikuwa na changamoto kubwa ya nyumba, na ukasema tuanze na manyumba 5, tutafute matofali ya kutosha majengo 5. Tutaenda kuongea na sisi serikali, tutakurudishia mrejesho kuona pale ambapo tutaweza kuanzia. Wakati tunaongea na TAMISEMI, lakini sisi wenyewe ndani nini ambacho tunaweza kuvifanya kuweza kusaidiana katika hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hakika mimi niseme tunakushukuru kutoka katika sakafu ya mioyo yetu, na kwa kweli sote tulioko hapa tutamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe, kwa sababu wanasema kutoa ni moyo na sio utajiri. Ungeweza kuelekeza hizi fedha katika shughuli yako nyingine yoyote, jamazo na watu wengine, lakini ikakugusa kwamba mtoto wa mwenzako ni mwanao, kwamba wanaokwenda katika umbali mrefu. Hii itatusaidia na wataleta hamasa katika ufaulu mkubwa zaidi. Mwenyezi Mungu azidi kukutunza, na kwa hakika tunaomba Mwenyezi Mungu akumpandishe daraja zaidi na aendelee kumwezesha Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Umekuwa ni msaada mkubwa kwa chama chetu na hata
Akiwa katika ziara yake ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa wa Tanga pale Mkindi, walalamika changamoto kubwa ya maji na usafiri, wanafunzi wanapougua wanatembea umbali mrefu kufuata huduma za afya. Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.